Nimeshakuandalia kila kitu. Mi ndo natoka hivyo naelekea kazini. Naona leo umelala kweli?
Oh, waifu. Ndo unaelekea kazini uko saluni?
Ee, ndo naelekea kazini. Si jana tuliongea tukayamaliza.
Lakini mke wangu, oh, mbona umevaa hivyo sasa? Hilo gauni ni fupi sana mke wangu. Wewe ni mke wangu. Nisingependa kabisa uvae mavazi ya namna hiyo.
He, Luka, mbona unagubu hivyo? Ili gauni lina shida gani? Mbona gauni lipo tu vizuri jamani? Ili gauni lina shida gani? Eh? Yaani kumbe kuolewa ni kugumu namna hii, tunaanza kupangia hadi mavazi jamani. Mi ni mtu mzima Luka. Mi naona ile gauni halina shida yoyote, ni wivu wako tu.
Oh, anyway, kwa hiyo utarudi saa ngapi?
Leo ndo ninaanza kazi. Kwa hiyo sijajua nitarudi muda gani.
Sawa, ila usichelewe kurudi.
Bora jamani, mpenzi wangu Hasani umewahi kuja kunichukua, maana nilikuwa nimeshachoka na maswali ya huyo mwanaume muondane.
Oh, usijali mpenzi, nipo kwa ajili yako. Kwanza leo umependeza sana mami. Yaani umependeza sana malkia wangu.
Oh, asante.
Kwa hiyo leo tutashinda wote mpaka jioni, si ndio?
Ndiyo, kwa sababu nimemdanganya mume wangu kwamba nimepata kazi. Japokuwa mara ya kwanza ilikuwa ni ngumu, lakini amenikubalia. Kwa hiyo ondoa hofu mpenzi, leo tutakuwepo wote mpaka jioni.
Ndio maana nakupenda mpenzi. Huyu mwanamke atakuwa ameenda wapi? Sasa hivi saa 5 hajarudi. Na piga simu zake hapokei. Maria, kweli? Ndio unaingia nyumbani sasa hivi? Saa 5 hii? Ndio umetoka kazini kweli?
Yaani mme wangu, hujui tu nilivyochoka. Yaani kazi za huko leo zilikuwa, yani kulikuwa kuna wateja wengi sana. Si unajua saluni mme wangu. Yaani nilikuwa naona kabisa simu zako, lakini kupokea ndo nilikuwa siwezi. Nilikuwa na wateja.
Hapana, kwa kweli. Hii sio kazi ambayo ninataka mke wangu aifanye. Kwa kweli sitakuruhusu tena uende uko saluni ukafanye kazi.
Kwa nini sasa?
Huu sio muda wa kurudi nyumbani kwa mke wa mtu usiku.
Ina maana uniamini au? Ina maana Luka unataka kusemaje? Unataka kusema kwamba uniamini au kwamba mimi sikuwepo saluni? Ndio unachokimaanisha sio? Mimi kazi nitafanya, hiyo kazi ndio niliyosomea. Lazima nifanye na ndio kitu ambacho nakipenda. Mimi sitaki kabisa mwanaume kuniwekea mipaka, mara fanya hivi, mara fanya vile.
Sio kukuwekea mipaka Maria. Hii kazi haikufai. Wewe ni mke wa mtu. Wewe ni mke wangu mimi. Mpaka sasa hivi hatujala na hatujui tunakula nini. Hujapika, kisa ulikuwa kazini. Humu ndani unakosa nini Maria? Kila kitu nakupatia. Kuna ulazima gani wa kwenda kufanya kazi?
Luka, unajua ulivyo mbinafsi wewe? Yaani wewe ni mbinafsi sana. Unajiwaza tu mwenyewe. Kula kula kula. Vipi kuhusu mimi? Mimi natakiwa nitafute pesa zangu, niwe na uhuru wa kipato changu. Nitakutegemea mpaka lini? Hilo sintaweza kwa kweli. Nimeshakwambia tafuta msichana wa kazi.
Aise, naona mazungumzo yetu yatatufikia pazuri. Kwa hiyo bora kila mtu alale, nimechoka sana.
Beta,